Assistant ama director mkuu wetu wa mission, Reverend Elijah, kasisi wangu wa Manyatta, Reverend Olome, pamoja na makasisi wote wa idara mbalimbali na waliofika kumzika mke wa mjumbe kama sisi. Nataka tuinue naraka la ibada hii ili neno la Mungu lipate kibali. Niba Yesu yafulanga, enya ugende ni kunyi kwirwaza ibangeli. Sigabe ndio? Yes. Haya, bora, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lekana na mang'ana manyingi gabe, enya kwirwaza ibangeli, korore hango ha Nyasaye. Vita vitu zote zinapita, maneno ya wanadamu inapita, waliokuchukia wakikuona wanapita, ili neno la Mungu lipate kibali. Inga Yesu bora, haleluya. Haleluya. Madhabahu tuinuane kwa injili hii. Evangelista yasubira habundu nemisha bilinga, nabola mwana irwazi. Undenya mbole, mwirwazi wose beza bwetegeke.
Bwana kubolanga nda niba ni mwibangita, mwirwazi wose beza bwetegeke. Yes. Singana kubwala sibanga kwirwazi. Kila mjumbe ako tayari kwa neno. Ibugana, haleluya.
Yakura birenge sasa. Yakura birenge.
Haleluya.
Onya kukunga. Ukibirenge bidato bora, mang'ana gandakora kanyamukago bagamanyama.
Babe mademoni.
Ikara bulahi.
Mugule kitabu tubite ku maguru binga.
Oh.
Afadhali olale kitabu, lakini ingula ya Nyasaye buli kundi. Oya, libugana bora, haleluya.
Urahinda ya mungonyi ibangeli. Kuja hango ha Nyasaye n'obudinyu kumungonyi. Bakobe kuba lingonyi za sigabe ndio. Injili ni ngumu, lakini walio na mwito. Mundu yabola
wateule ndio wachache, bali walioitwa ndio wengi. Inga Yesu, haleluya.
Haleluya.
Mama yikala hasi. Masayi garasunduka. Inga ibangeli isingira. Mwirwazi wobo.
Kobe na bala yambola, nuze amaliga gabe. Nuweni kula tu mwirwazi abola. Uhenga shugenda. Ubugula bindu bika mu jisoksi. Mwirwazi nakurubika ibirenge hala. Ili abura kubita tara konzo kazi watu gambola arakura birenge.
Hata niombe. Mundu yegomba dhahabu mkono. Baba yangu Reverend Olome. Namzanyola, bakali mikono. Nakuba kwa kora ni mudinyu.
Lakini umuntu abeza n'imikono milayi. Biziena zano nasingiza henga.
Ndenya ndirwaze ibangeli. Mademoni mu bangeli.
Sheswa.
Ubone kukunga musago.
Sheswa.
Kube n'umundu abeya. Munyi mboha libugana, ni mboha libugana, mboho. Mundu yakuzi, yakuzi.
Sasa nyinyi mmededekera hapa mbola, oh, aliyekufa sio mtu wa ukoo. Olola Mrs. Nabuka kalipasa mabela.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana libugana, haleluya.
Manyi miyekenyi nijoro mekumbugiliza jisito chigira baba ni akubika bikindu. Ubugile kagenda salabika. Ibika zagona kwa kubaya komora mbole zime pasi.
Libugana, haleluya.
Bado kidogo tu. Ujumbe
mpaka nyore kibali. Hano lazima kube kumbaga reba jolome. Kube kumbaga mune imangata bebage sabatia. Ebibage sabatia sigabe ndio? Kube indangu. Baya bora, haleluya.
Munda bora ya. Mundi bainaginga mukono nginga kumba. Agabangora na turu. Nibasura kumba kuchukua zakari katari.
Batera koso bali nakuru. Haya, haleluya.
Yes. Niombe kwa neno hili. Inga mukono nde Nyasaye. Inze ye mwana lazima nimanye ati.
Kabisa.
Mimi nilikuwa naitwa Pastor.
Milwazi mukono musale. Nambola niba umenagira njoka busera nuginga mukono guminaga busera. Guende igulu. Ingaza mundu wa mwene ye. Eba tu mukono niyo. Baba wetu.
Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Alfa na Omega.
Yes.
Wewe ni mwanzo pia mwisho.
Yes.
Neno lako ni neno la amani.
Yes.
Mjoli wa Mungu amesimama.
Yes.
Wewe ni jemedari, wewe ni Jehova.
Yes.
Ukisema unatenda, unatenda.
Yes.
Kupitia kwa neno waganga wanaokoka.
Yes.
Kupitia kwa neno wachawi wanaokoka. Laana ya waganga ondoa. Laana ya waganga ondoa. Laana ya wachawi ondoa. Kati ya mchori wewe ni Bwana. Atakayeleta neno abarikiwe. Wanaosikiza neno wabarikiwe. Kwa mamlaka.
Naomba na kuamini.
Wajumbe wa Mungu kutoka Nairobi, waliofiwa na wale ambao wamekuja kuomboleza na mchungaji. Nataka niwape salamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Elisa, Bwana asifiwe. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. Kwanza niseme mchungaji, pole kwa kumpoteza mpendwa wako. Bana betu, Nyasaye yahana mukonyi nabora murabo mbere mula. Ye, lyene yaga mang'ana ndaroli kulisiza lya Peru mukale walaze mumaliga. Ye, nandeka nze nyine ndago nago kidali chafana yeka y'umulimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Irwazi, pole baba, pole. Pole. Nyasaye agukonye, akohe zinguru. Ibange likudukizie imbere na kobe hagati rojeni. Bwana asifiwe. Niite mchungaji Hannington Kerote. Karono ndabe gutule burogori mbe Nandi. Zirwaze Nandi, kuleza bindu bye Nandi. Bwana asifiwe. Amen. Mimi hutumia jambo moja ya kwamba sitakulazimisha kusema amen kwa sababu ni wajibu wako kusema amen. Pana ngoja nikulazimishe kusema amen. Ni wajibu wako kama Mkristo kusema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia andiko la Mungu. Yusufu akawaambia ndugu zake, akawakaribia ndugu zake, akawaambia, "Karibuni kwangu." Basi akawakaribia akasema, "Mimi ni ndugu Yusufu, ndugu yenu, ambaye mlimuuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msihuzunike nafsini mwenu kwa kunizuia huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana abariki andiko. Nataka kuongea jambo kuhusu mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Ambia jirani yako, mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
Hapana ogopa yeye, maana hatakupeleka mahali na hatakufanya chochote. Mwambie yeye kwamba mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya. Wali mbereke kuzipambuki kushira bandu ba Nyasaye hango wa Nyasaye. Igoga Nyasaye yachira, nikunye nikonoleka mbwalile ubu.
Itaji wibichile wali wibiki mba. Mama seutu walabayenza byobe nabyo. Wala obe nitaji ezo dawe. Irwazi walabayenza zing'ombe ziwatuga. Walabayenza byobe kunabyo. Taji obe nabyo wala obe nabyo mba. Nakuza Nyasaye yakuranga.
Koberera mzizagile koberera. Na hamtazuia injili. Na injili haina maberero. Ninyi endeleeni kuberera. Hiyo ni shauri yenu. Lakini injili haina maberero. Haleluya! Munyi mfana bulayi. Bali baini bosi bakufera ya. Nabuza mfana bulayi. Nabuza mioyo jenyu ifana jitanya kwereka evangeli dawe.
Teba.
Haleluya! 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 Niko mahali ambapo nimesoma. Kitabu ni cha Mwanzo. Mwandishi anaitwa Musa. Musa naye anakiri mambo haya. Sio kana kwamba alikuwepo mwanzo. Lakini Musa alikuwa rafiki wa karibu wa Mungu. Naye Mungu akaanza kumhadithia mambo ambayo yalikuweko mwanzo. Akamwambia ya kwamba kulikuwa na mtu mwanzo, jina lake aliitwa Ibrahimu. Huyu mtu Ibrahimu alikuwa rafiki yangu, naye alikuwa mcha Mungu, maana chochote nilichokimhitaji kwake nilikipokea. Bwana asifiwe. Unajua, unapokuwa mcha Mungu, tena umche Mungu katika vyote ulivyo navyo. Maandiko ya Mungu yanasema, akaweka ahadi ya kwamba kwa sababu umeyatenda haya, nami nitaweka taifa kubwa kutoka viunoni mwako. Hiyo hapana, sema amen. Tulia tu jinsi umetulia. Hiyo ndiyo laini ya maandiko. Biblia ya Mungu inasema ya kwamba akamzaa Isaka, naye Isaka akawa mtoto mtulivu, mtoto mnyenyekevu, mtoto mwenye kutii agano la Mungu. Biblia ya Mungu inaniambia namna gani? Ya kwamba katika yale mambo yote Isaka akamzaa Yakobo pamoja na Esau. Na angalia Yakobo, ndani ya watoto wa Yakobo anazaa watoto 12. Ndani ya watoto wa Yakobo ninampata Yosefa. Naye huyu Yosefa, maandiko ya Mungu yanasema akapewa kibali cha Bwana.
Amen.
Alipopewa kibali cha Bwana, sikia, kibali cha Bwana kikamuongoza kutenda mambo ya Bwana. Nataka nikuambie mpendwa uliye mahali hapa, unapopewa kibali na Bwana, sio wote watakao kupenda, sio wote watakao kuunga mkono, sio wote wataenda na wewe kwa sababu ya kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana kikafanya ndugu za Yosefa wakamchukia. Kibali cha Bwana kikafanya ndugu wa Yosefa wakamuita majina. Hata wewe kanisani wanakuita majina kwa sababu ya kibali cha Bwana. Haleluya, haleluya. Assembly ambayo uko ndani wanakupiga vita kwa sababu ya kibali cha Bwana.
Ndinabona nao kande.
Vision unayoongoza, watu wanakaa mahali wanaanza kukupiga vita eti kwa sababu umejenga kanisa, eti kwa sababu una maendeleo. Kibali cha Bwana kinapokutawala, hautasalia na marafiki, bali maadui watakutawala. Haleluya, haleluya. Unapokuwa na kibali cha Bwana mpendwa, unaposikia ukipigwa vita, inuka ukisema uinuliwe Mwokozi, kwa sababu ni wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu anaposimama, wanadamu wote wanaangamia. Haleluya. Maandiko ya Mungu yananiambia ya kwamba Yosefa akauzwa na ndugu zake, akaenda Misri, akafanya kazi katika nyumba ya Potifa. Akiwa katika nyumba ya Potifa, ninaona kibali cha Bwana tena kinaangaza macho ya Yosefa, ya mke ya Potifa. Unajua unapokuwa na kibali cha Bwana, you are always smart. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokosa kibali cha Bwana, kali wisingi, kali wikule, kali wibaka maguta, kali ufane ndi, ufana ziligoke, chigira umulango gwa Nyasaye mwili kubula. Haleluya. Wewe ni unasumbua sisi kanisa. Unaanza kutuambia kataji kaba kanamba he.
Wewe kwenda huko. Nono mundu nilemba mukanisa ula wora lena ngendebe. Ema nendebe kwenda nayo kwako.
Haleluya.
Nono mwirwazi naye gunagenguka muli bukana mungende nafanane nalirwaze ku obora omwana oyo atirwaze muno dabi mpaka unamtafutia makosa kwenda huko.
Oh. Ile mundu yanao.
Nimesikia mchungaji akisema ya kwamba alikuzwa na wachungaji wengine ambao wako katika madhabahu, ndiposa anahubiri injili leo. Wewe unaangamiza vipawa ndani ya kanisa. Unapoona kijana wa kijana akiinuka, wakukuya ya kukwa, wakukuya ya kogota, wewe Mungu atakuadhibu, maana na wewe unaangamiza vipawa vya wenzako. Kipawa kilichokuwa ndani ya Yosefu kikampendeza mke wa Potifa. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine mimi hushangaa, yaani ili mbugili mbole chigira kulya kuza na niling'ana nilizi lya kuza na kila neno lina sababu yake. Zibarua zya hizi zibora moye, wewe pastor unasimamishwa kwa sababu umepatikana na mke wa wenyewe. Ndakirwaza mudibai niemwe mihiga 5 karume. Ndahula ku mukali umundu naziza kumama licho nabola mama licho ni pastor. Nomba kumama se ulya mbola pastor hino nakunze zimoni obole pa. Haleluya. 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 Ninyi angalieni mambo vizuri, wakubwa wangu, angalieni mambo vizuri, angalieni foundation ya maneno haya. Bana letea tu mchungaji Kerote, umefukuzwa kwa sababu. Acheni hiyo tena nyinyi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikia maandiko yanasema, Yosefu akasema haya sitafanya. Naye mke wa Potifa akachukua koti ya Yusufu akaanza kutembea nalo, akasema woi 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 woi, Yosefu yali na mali, Yosefu yali nangumile murumu, Yosefu yalangola mang'ana. Nataka niwaambie wachungaji, mambo ya uongo yana nguvu kuliko ya ukweli. Wanatafuta mpaka mashahidi wa uongo, wanawapa fedha na thamani, wanasema sema haya. Ninashukuru Reverend Olome pamoja na Reverend Okiru, waanzilishi wa Manyatta, walikuwa wanatuletewa walimu wengine kutoka kule ng'ambo. Kwa hivyo wakati mmoja mwalimu akakuja akatufundisha mambo kuhusu mwa. Mwa. Mwa ni MWA. Wakasema hawa wachungaji wakitaka kufukuzwa kwa assembly, jambo la kwanza wanaanza na money. Pesa. Umwirwazi walizidi sendi zyetu hano. Mwirwazi ukwako yarambe kola chakola dabe. Nona betu lota nole chia zisendi babora women barakukumenda abakali. Haleluya. Haleluya. Abakali women. Ndikulindi Reverend Olome yambira mu assembly. Assembly ila abandu balimu bara bakera bakulumamu. Bakera bakulumamu galaha. Ulwo bala Kerote ye yaza. Banjerize mirembe dabe. Mundu yaguduka aza naguduka naguduka. Nagirungana nabola Olome aze kukenera tutwana tukuzuzu, twana tukuzuzu nakubikira muli bugana. Nenango bole muli bugana lyene landaje mwe bintu. Abarora obwana munzi baza babona Nyasaye Yosefa, mang'ana gaza ku Yosefa, ndinanga ya kugimira mukali wa Potifa. Balonda Yosefa, bagimira Yosefa, babika mugati.
Ehe.
Yosefa, mang'ana gili beshi, naba mugati mihiga chibili. Mang'ana gili beshi, gabika bandu ba Nyasaye abundu badinyu. Mang'ana gili beshi, gayononya mabugana ga Nyasaye. Mang'ana gili beshi, galomba bana ba Nyasaye babula mirembe. Mang'ana gili beshi, galomba libugana libula mirembe. Amang'ana gili beshi.
Amen. Oh.
Ibeshi imechangia mpaka ndoa za watu kuvunjika.
Ehe.
Mambo ya uongo. Na wanaposema wabikaku kabisa. Biblia inasema akawa gerezani miaka 2. Akiwa kule gerezani, watu wawili wanaota ndoto. Nataka nikwambie mpendwa, kibali cha Bwana kinapokuwa juu yako, wale watu wanadhania wanakuangamiza, pale wanapokuweka, hapo ndipo Mungu anataka uwe. Watu wakikukataa, hiyo ni kusudi la Mungu. Usione kwamba wamekutenga, Mungu anataka asimame na wewe. Oh, haleluya!
Haleluya.
Maandiko ya Mungu yananiambia watu wawili wakaota ndoto. Kuna tofauti ya ndoto na maono. Pana kuja sumbua sisi ndani ya kanisa na ndoto.
Oh.
Hapana uzobora mwirwazi mbena maroto. Mwirwazi amarotaga gasumbu, marotaga gangu bizikiri, amarotaga ganangizi, niba ganangizi gibiwe naganangizibwa.
Leta maono.
Iworoti gakunangizi, oya naganangizibwa. Wakawa na maono watu wawili. Mmoja akasema, oh, katika usingizi niliona ninaenda kuangamia. Mwingine akasema, nilipolala niliona Mungu akinionyesha kwamba ninaenda kufunguliwa. Walipoyaleta mbele ya mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba akawaambia, jinsi mlivyoona hivyo ndivyo yatakavyotendeka.
Tendeka.
Na wewe utakayefunguliwa, sikia, akamwambia, wewe utakayefunguliwa, utakapoenda unikumbuke. Akaenda akasahau mambo ya Yosefa, maana aliporudi katika kazi yake alipandishwa cheo. Nataka nikuambie mpendwa, hata kama uko mahali hapa unapandishwa cheo mpaka unasahau walio chini, unasahau ulipotoka, unasahau waliokuinua. Nataka nikwambie, hata ukinisahau, Mungu wangu atanikumbuka. Oh, haleluya! Wakamsahau Yosefa, akaongeza muda mwingine gerezani. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Wapendwa, Mungu ni Mungu. Hakuleta maono kwa yule mkora. Unajua kuna watu wengine mikora ndani ya kanisa. Yo? Nombola kutwiza fungu la kumi wolo mukarani bitao, bitao, bitao. Lola batuliza mu muchezi manyato muda walaza tangu bitio. Lwalila watuliza dai wabitao. Kandi baziwe na babitio. Kandi na baze na babitio. Kora wewe.
Mwizi.
Unapopata shida, wewe ni wa kwanza kuja kulinja nyombole. Umane keima, umane keima, mana sheba budinyu sana. Wewe cheza na kuze kusheba hoho kuli. Kwanza sale mbura ni kubi. Tutakanyaga ng'ombe ni leo da. Chigira yibe, nubukana mu kanisa. Tunakujua wewe ni mkora wa kanisa, mkora wa ibada. Mkora.
Mwizi. Naibia kanisa.
Pastor tangu bitio. Ye pastor tangu bitio.
Mwirwazi wobo ni Lazaro ogemukumanya mwirwazi wa tuli hale, mwirwazi wa tuli nandi ogemukumwigala bola mwirwazi kobe hana muroho kwenda huko. Kobe hana muroho na nani? Pana koroga akili yetu, pana changanya akili yetu. Maandiko ya Mungu yanasema Mungu akaleta maono kwa mfalme Nebukadneza akiwa katika ikulu, akaona maono, akasema sasa sikia, Mungu analeta maono na analeta sheria. Hiyo ndiyo maandiko ya Mungu. Anapoleta maono analeta sheria. Akasema mfalme akasema ya kwamba atakayefafanua ndoto hii, sikia, atakayefafanua ndoto hii nitampa nusu ya ufalme wangu. Yaani kuna sheria. Genaga na mang'ana genaga kumulome hango mwirwazi na birwazi mbukile nzima magenaga hano. Haleluya, haleluya. Mang'ana gamena mukali leba nindukira mabola. Atakayefafanua nitampa nusu ya ufalme wangu. Nataka nikwambie mpendwa, hata kama wale uliowasaidia walikukataa, hata wale uliowasaidia walikutenga, lakini Mungu anasimama kama Mungu. Ujumbe wangu mchana wa leo, mwisho wa mwanadamu huo ndio mwanzo wa Mungu. Wanadamu wanapokukataa ndipo Mungu anakupenda. Oh, haleluya!
Haleluya.
Wakaleta wafafanuzi wote wa Misri, waganga na waganguzi. Ninapenda neno waganga na waganguzi. Yaani kuna watu ambao ni waganga mpaka wanapita kiwango cha waganga, wanaitwa waganguzi. Yaani wale waganga ambao wanaganga waganga, watu wenye uwepo wao, watu wenye miliki zao, watu wenye fedha zao, watu wenye magari zao, watu wenye maisha yao. Biblia inawaita ya kwamba waganga na waganguzi wakaitwa waje wafafanue maono ya mfalme. Gonzo ulagambura ye genaga mang'ana nunange nanzi kubona kuru kae pole Nyasaye. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Ambie jirani yako tuko sawa.